Bana, huko barani Ulaya mambo yamepamba moto kweli kweli. Yote hii imetokana na moja kati ya vijana kutokea Saudi Arabia kutaka kuimiliki klabu ya NEWCASTLE ambayo inashiriki ligi kuu soka nchini Uingereza EPL. Moja kati ya klabu ambayo haionekani kwamba ina pesa sana, lakini iwapo usajili wake utakamilika na vijana hawa wakifanikiwa kuichukua na kuimiliki klabu hiyo ya NEWCASTLE, inaingia kwenye rekodi ya kuwa klabu tajiri duniani kutokana na utajiri pia ambao wanao hawa watu ambao wanataka kuimiliki klabu hiyo. Karibu kwenye SamMisago Sports ni kufahamisha, lakini pia hapo awali kabla ya hawa majamaa kutaka kuimiliki klabu ya NEWCASTLE, zilikuwa zinasambaa story kwamba Floyd MAYWEATHER yeye mwenyewe alisema kwamba kama mnataka mashabiki ninunue klabu hii, basi yeye moja kwa moja mashabiki wazungumze. Na hatimaye mashabiki walisema sawa, Floyd MAYWEATHER una uwezo wa kuinunua NEWCASTLE, kwa sababu mashabiki pia wa klabu hiyo wameonekana hawaridhishwi na vitendo ambavyo wanafanya mmiliki wa sasa hivi ambaye ni Mike Ashley. Bana, moja kwa moja Saudi Arabia Republic Investment Fund. Bana, hawa ni moja kati ya vijana ambao wanataka kuimiliki hiyo klabu ya NEWCASTLE, na kama usajili wake ukikamilika, basi moja kwa moja klabu ya NEWCASTLE inaingia kwenye historia ya soka ambayo haijawahi kutokea, kuvunja rekodi ya kuwa klabu ambayo imesajiliwa leo leo na inaingia kwenye rekodi ya kuwa klabu tajiri duniani. Bwana, acha nikusomee hapa vilabu ambavyo vinafuata baada ya usajili wa klabu hii kukamilika na Saudi Arabia Republic Investment Fund kufanikiwa kuichukua klabu hii, ikiwa vimebakia vipengele vichache tu wakiwa wanamalizia, licha ya kuwa pia kumekuwa na sintofahamu baada ya kampuni ya urushaji wa matangazo ya beIN Sport kukataa kwamba Saudi Arabia Republic Investment Fund hawawezi kuinunua klabu hiyo kwa sababu hawa watu inasemekana wanaiba sana matangazo ambayo yanarushwa na hii kampuni ya beIN Sport. Kwa hiyo imepinga bwana huo ununuzi, lakini bado haijajulikana watafikia wapi. Mike Ashley inaonekana naye amekwisha kubali bwana dili hilo likikamilika, naye pia ataingiza pesa yake ambayo ni pesa nzuri tu. Kwa hiyo kama dili hili likifanikiwa kwa Saudi Arabia Republic Investment Fund wakifanikiwa kuinunua hii timu, basi moja kwa moja NEWCASTLE inashika namba moja ya kuwa klabu tajiri duniani, ambapo utajiri wa hawa majamaa bwana moja kwa moja ni euro bilioni 320, ikifuatiwa na timu ya pili ambayo ni klabu ya Manchester City ambayo inamilikiwa na Sheikh Mansour, ambaye utajiri wake yeye umepungua kwa kiasi kikubwa sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani hawa majamaa wana pesa kweli kweli. Sheikh Mansour yeye utajiri bwana ni euro bilioni 23.2, wakifuatiwa na Dietrich Mateschitz ambaye huyu ni mmiliki wa klabu ya Red Bull Salzburg ambaye ni utajiri wake ni paundi bilioni 15.7, huku nafasi ya nne inashikwa na klabu kutokea Turini Juventus, ambapo anasakata kabumbu mchezaji bora wa dunia mara tano Cristiano Ronaldo chini ya rais wake Andrea Agnelli inashika nafasi ya nne, ambaye Andrea Agnelli utajiri wake ni paundi bilioni 11. Nafasi ya tano inakamatwa na mmiliki wa klabu ya Chelsea the Blues ambaye ni Roman Abramovich, ambaye utajiri wake yeye ni paundi bilioni 9.6, huku nafasi ya sita ikishikwa na Philip Anschutz ambaye anamiliki klabu iliyoko Marekani ambayo anashiriki ligi kuu ya Major League Soccer la Galaxy, ambaye utajiri wake yeye ni paundi bilioni 8.1, huku Stan Kroenke ambaye anamiliki klabu ya washika mitutu wa London Arsenal nafasi ya saba kutoka kwao, ambapo utajiri wao ni paundi bilioni 6.8. Nafasi ya nane inakamatwa na Nasser Al-Khelaifi. Huyu ni moja kati ya Mwarabu mwingine bwana ambaye anamiliki klabu ya Paris Saint-Germain, nafasi ya nane kutoka kwao ambao wanamiliki paundi bilioni 6.5. Nafasi ya tisa inakamatwa na Zhang Jindong. Huyu bwana ni moja kati ya watu ambao wanamiliki klabu ya Internazionale Milan kutokea huko nchini Italy na utajiri wake ni paundi bilioni 6.2, huku nafasi ya 10 inashikwa na Guo Guangchang ambaye anamiliki klabu ya mbwa mwitu kutokea nchini Uingereza Wolverhampton Wanderers ambao utajiri wake ni paundi bilioni 5.2. Kwa hiyo moja kwa moja basi usajili huu ukiwa umekamilika wa kufanikiwa kuinunua klabu ya NEWCASTLE, hawa majamaa wa Saudi Arabia Republic Investment Fund watafanikiwa kushika nafasi ya kwanza na NEWCASTLE kuingia kwenye historia ya kuwa klabu tajiri duniani kwa haraka zaidi. Lakini pia tulikuja kusikia stories kwamba Floyd MAYWEATHER, mmoja kati ya mwanamasumbwi mwenye pesa pia duniani na anatajwa kuwa na utajiri mkubwa zaidi, Floyd MAYWEATHER alisema kwamba kama kuna mashabiki wanahitaji ninunue hii club, basi waniambie. Na hatimaye mashabiki walikubali kwamba Floyd MAYWEATHER aweze kuimiliki, lakini mpaka sasa hivi imeonekana kimya kabisa. Je, Floyd MAYWEATHER labda alihofia hao majamaa na ndio maana mpaka sasa hivi amenyamaza anawasikilizia au vipi? Au mtonyo wake umeonekana bado haujafika kiwango cha washikaji kutokea Saudi Arabia? Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia sasa hivi. Je, Mike Ashley akubali hili dili au awakatae? Kwa sababu pia beIN Sport wameleta malalamiko yao bwana kwamba NEWCASTLE haiwezi kununuliwa na hawa majamaa kutokea Saudi Arabia, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaiba matangazo ya moja kwa moja ambayo walikuwa wanarushwa na kampuni hii ya urushaji wa matangazo ambayo pia ina udhamini mkubwa katika ligi ya EPL. Mimi naitwa Eid Mulla, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unakuwa nasi ili uweze kuwa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. We out yo. DSTV.